Jua baba mwenye nyumba, jua wewe mwanamume, anna taamulaka fi baitika ibadatun tataqarrabu biha ila Allah, hakika lile jambo la kuishi na familia yako kwenye nyumba yako, kumbuka hiyo ni ibada ya kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mume ndani ya nyumba, wewe baba ndani ya nyumba, kule kuishi na familia yako, na maanisha kuishi na mke wako na kuishi na watoto wako, hii ni ibada ambayo inakuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in ahsanta ujirta, ukiifanyia wema familia yako, ikawa unaitazama, unaiangalia, unaihudumia kama alivyokufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kama alivyokuamuru Allah jalla fi ula ndani ya kitabu chake, basi utakwenda kulipwa katika ulimwengu huu na kesho akhira. Wa in asaata husibta, lakini ukifanya mabaya, ukafanya machafu, ikawa unaiangaisha familia yako, ikawa unaitesa familia yako, ikawa watu wa nje wanafurahi kwa kula pesa zako, ikawa watu wa nje wanaona raha kwa kuwahudumia, lakini familia yako inateseka, haina sehemu nzuri ya kuishi, familia yako inahangaika, haili chakula kizuri, familia yako inahangaika, haivai mavazi mazuri, husibta. Hii ni hisabu ambayo unahisabiwa nayo yaumal qiyamati tusalu amama Allah.